Tunawakaribisha sana ndugu wasikilizaji, tuko kwenye kipindi cha Hatima ya Tanzania. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tuko mbele zako. Hiki ni kipindi cha Hatima ya Tanzania. Tunaomba ukibariki, tunaomba ukitawale, tunaomba utuongoze na uwabariki watumishi wote ambao wapo mahali hapa kwa ajili ya kipindi hiki na wasikilizaji wote katika jina la Yesu. Amen. Ndugu wasikilizaji, kipindi kilichoko mbele yako kinaitwa Hatima ya Tanzania. Na hapa mbele yetu tuna watumishi wa Mungu ambao unawaona. Mmoja anaitwa Pastor Christina Bahati yuko hapa, ambaye ni mama, yuko peke yake hapa, na wa pili anaitwa Obedi Joseph yuko hapa kushoto kwangu, na anayefuata upande wa kulia kwangu anaitwa Emilius Elisha. Hao wote ni watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali. Na katika kipindi hiki, jambo la kwanza la muhimu sana, tunataka tuangalie hatima ya Tanzania. Na katika hatima ya Tanzania tutakwenda kuangalia maisha ya hayati mpendwa wetu, kiongozi wetu, ndugu yetu, mzee wetu na rafiki wetu Magufuli ambaye amepita katika kipindi hiki. Mnasemaje katika kipindi hiki kilichopita? Umeona nini katika kipindi cha hayati aliyepita, mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu ambaye amefanya kazi sana, mzalendo wa Tanzania kweli kweli, ndugu John Magufuli? Mmeonaje ndugu zangu ambao mlikuwa mnafuatilia maisha yake katika kipindi chake cha miaka 5 hii aliyopita? Naomba tusikilize kwako Obed.
Amen. Kwanza mimi nizungumzie kwa uchache kwa kile ambacho ninakifahamu. Wakati rais wetu bado tunaye hapa duniani. Kuna vitu vingi ambavyo ameviweka sawa.
Vitu vingi ameviweka sawa.
Na kuna vitu vingi ambavyo kwa kweli vilibadilika katika kipindi chake. Kwa mfano mimi kwa vitu ambavyo mara ya kwanza kabisa kujifunza, alikuwa ni mtu ambaye anasaidia sana wanyonge. Kwa sababu kuna wakati ambako wanyonge walikuwa wanaonekana si kitu. Na ndio maana unaweza ukakutana na mtu kidogo mwenye uwezo, mkapishana kidogo kauli, utasikia anakuambia unanijua mimi ni nani? Kwa hiyo unakuta watu tulikuwa wale wanyonge ambao walikuwa hawana kitu, walikuwa wanaishi kwenye mazingira ya hofu sana. Lakini baada ya kuingia kiongozi huyu, ndugu yetu John Pombe Magufuli, rais aliyepita, hizo kauli ziliisha. Ziliisha kabisa, kila mtu alikuwa yuko huru na anajisikia vizuri katika nchi hii ya Tanzania. Na jambo jingine, mimi nilifurahishwa na hili jambo la ndugu zetu hawa wa machinga wanaofanya biashara ndogo ndogo.
Machinga.
Walikuwa wanaishi katika mazingira magumu sana. Unakuta anaweza akapanga biashara zake, wakapita migambo pale, wakawapiga sana na kufukuza, na wengine biashara zao zikapotea. Lakini baada ya kuingia rais wetu, hiyo issue aliiondoa. Na alitusaidia kwamba ili uweze kufanya biashara yako vizuri basi uwe na kitambulisho. Kwa ukishakuwa tuna kitambulisho kile, wewe unafanya tu biashara mahali popote tu. Imradi tu usiharibu mazingira. Kwa hiyo watu walifanya biashara zao kwa uhuru sana. Hata juzi nilikuwa ninaongea na mama yangu, pia ni mfanya biashara mdogo mdogo wa hizi biashara ndogo ndogo. Akawa anasema kwa kweli huyu mzee, tumeumia sisi wafanya biashara wadogo wadogo. Tulikuwa tunapata shida sana, tulikuwa tunapata tabu. Lakini maisha yetu yalibadilika kwa kweli kwa biashara hizi tulizokuwa tunafanya. Hatubuguziwi na mtu. Anasema kulikuwa kuna kikao kimoja ambacho waliitwa, wakaambiwa bwana, ninyi mnafanya biashara hapa barabarani na nini, inakuwaje? Lakini mama akainuka kwa ujasiri akasema, bwana, tumeruhusiwa na mheshimiwa kwamba tufanye biashara. Nyinyi mnaotuzuia ni wakina nani? Waliposikia amesema tumeruhusiwa na mheshimiwa na tuna vitambulisho, wakaanza kurudi nyuma. Nini? Kwa sababu Alitutengenezea mazingira au aliwatengenezea mazingira wafanya biashara wadogo wadogo. Kuna kingine ambacho mimi nimejifunza sana kwa sisi ambao tunaendesha magari barabarani. Kwa kweli barabara zimekuwa nzuri. So unakuta ukipita pale katika ile flyover pale Ubungo, yani unajihisi kama uko Ulaya hivi, yani uko sehemu tofauti na Tanzania. Unajua hivi vitu vingine tulikuwa tunaviangalia kwenye TV, unaona wenzetu ambavyo wanafanya. Lakini baada ya kuingia na katika kipindi hiki cha utawala wake, kwa kweli tunamshukuru Mungu tumeweza kuona vitu. Kingine ni kwenye taa. Kulikuwa kuna kero ya taa wale tunaoendesha magari barabarani. Unakuta taa inaweza ikazimika ghafla ikakuzimikia, afu mbele ukakuta kuna traffic, anakukamata anakuweka pembeni, anakuambia kwa nini umepita kwenye taa nyekundu. Ina maana wewe uoni, unakuta sasa unapigwa faini. Lakini baada ya utawala huu tumeona amefanya mabadiliko pia hata ya taa. Kuna sehemu mbalimbali ambapo kuna taa zile za namba.
Asante.
Unaona kabisa inahesabu 1, 2, 3, na unaona kabisa kama inakaribia kuisha, inabidi usimame kwa vitu ambavyo mimi niliviona ambavyo
Asante sana, tunashukuru sana ndugu yetu Obedi Joseph, mtumishi wa Mungu, mchungaji. Asante sana kweli, umezungumza mambo ya kutosha, imetutia moyo sana kwenye tumejifunza kwamba wanyonge sasa walikuwa walipata nafuu, wanyonge walipata nafuu, walipata kimbilio, walipata msaada. Wanyonge walikuwa wanapumua. Wanyonge walipata msaada kwa hiyo asante sana, yani umetuongoza mahali pazuri kwenye mjadala wetu kwamba ni kweli niliwahi kusikia siku moja mgambo wamepiga piga watu afu wakachukua masufuria yao ya ubwabwa wa mama ntilie wakaanza kula, wanaenda naye. Kwa kweli huo ni uonevu. Huyo mtu mpaka ameenda kupika na kuweka vitu vyake pale, amehangaika, ameteseka sana, ule mtaji ujue amepata wapi.
ni kweli.
Kwa kweli alisaidia wanyonge, hiyo point kubwa. Hebu tuje kwako mtumishi wa Mungu Emilius.
Kwangu mimi mambo mengi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya vitu vingi. Huwezi ukavieleza vyote, lakini nitaeleza tu kwa sehemu. Sehemu ya kwanza ambayo kwangu mimi imenibariki mno katika moyo wangu katika masuala ya sheria za nchi au tunapokuwa na kesi ndogo ndogo, tunapokwenda mahakamani. Tunapokwenda mahakamani kulikuwa na usumbufu. Kesi ndogo lakini ina uwezo wa kuchukua miezi 3, miezi 4.
I say.
Lakini sasa hivi kesi umepeleka leo mtu, Jumatatu amepelekwa mahakamani. Siku ya pili hukumu imeshatolewa, kila kitu kimejulikana na wewe unaondoka unaenda kufanya mambo yako.
I say.
Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana. Alafu mahakama zimetengenezwa katika hali ya heshima, zina hadhi sasa. Hata wakisema hii ni mahakama kuu ina heshima, hii mahakama ya wilaya ina heshima. Hizi mahakama zimewekwa katika standard nzuri sana. Na kitu kilichonibariki sana, hata katika mahakama zetu kuna heshima ya kuwaheshimu watumishi wa Mungu.
Heshima. Wanawaheshimu wewe.
Watumishi wa Mungu. Nilienda katika mahakama pale ya Mbagala, kulikuwa na kesi fulani katika ardhi, lakini nilipoenda pale yule mfawidhi alinifahamu kwamba ni mchungaji. Aliponifahamu akasema kwa sababu mchungaji yupo, basi tuanze na maombi.
I say. Ilifikia huko.
Tukaanza na maombi. Hiki ni kitu kigeni katika sheria, katika nchi yetu.
Ni kweli, ni kweli.
Hata mahakamani kukawa na heshima ya watumishi wa Mungu. Tukaanza kuomba. Baada ya kusha kuomba, kesi zikaanza.
I say, kwa hiyo alikuwa anatambua uwepo wa watu wake.
Uwepo
Ameweka ile ya watu kutambua uwepo wa watu gani wako.
watu gani?
Mahakama zinatambua na nani. Yaani, I say kitu cha muhimu sana hicho.
Kilikuwa ni kitu kizuri, kilinibariki. Nikasema la, rais tulio naye
Amefanya mambo safi.
katika taasisi za dini kazi heshimu, kazi heshimu, na hakuangalia upande mmoja, hakuangalia Mkristo, hakuangalia Uislamu, pande zote yeye alikuwa anaweka kitu kimoja.
Aliheshimu dini zote.
Aliheshimu dini zote, hakuwa na dini fulani.
Hakuwa na dini fulani.
Ndio maana alitetea Dini zote anaenda kanisani, anachukua hata michango, anapeleka sehemu nyingine, taasisi nyingine ya dini, anachangia kwenye taasisi sio dini yake, anachangia kuonyesha mfano, sisi wote ni kitu kimoja, baba yetu ni mmoja, tunayemwabudu ni mmoja.
Okay, ni kweli aliwahi kuchangia nani ambayo sio dini yake. Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea toka ziumbwe mbingu na nchi. Hii ni hatua mpya. Kwa hiyo, kwa sababu alimheshimu Mungu, hata aliposema matatizo ya magonjwa corona haipo Tanzania, Mungu alimsikia.
Mungu alimsikia.
Na
Hilo nalo umelishika hilo pia la muhimu hilo.
nimelishika pia na hilo.
Mungu alimsikia kuhusu corona.
Mungu alimsikia ule usubutu wake wa kukiri na kusema. Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kusubutu kutamka ugonjwa huu haupo, na kweli ugonjwa uliondoka, ila magonjwa yalikuwepo ni wale wanaotoka kule wanatuletea, lakini katika nchi tatizo hili lilikuwa halipo, kulitulia kabisa, tukaishi kwa amani, tulisahau, kila mmoja anafanya chochote.
Kulitulia sana. Tulitulia sana. Tulisahau mwaka jana.
Kwa hiyo hilo mimi nililishika sana na nikampenda rais wangu, nikampenda lakini Mungu amemchukua, haina jinsi, kwa sababu ni mapenzi ya nani?
Kampenda rais sana. Okay. Amen.
Ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo, ndio.
Kwa hiyo amefanya mambo mengi.
Ndiyo mchungaji.
Kwa hiyo kitu kikubwa, hata nenda ardhi kule, nenda wilayani, nilikuwa na kesi yangu imezungushwa zungushwa, mambo yalikuwa kona nyingi, lakini sasa hivi nimeenda na barua nimepewa, kona zote hazipo zile kona kona, nimepewa barua.
Aris. Zile kona kona haziko kabisa.
Sasa nategemea kuirudisha ile barua niweze kupata sasa hati yangu miliki ya eneo.
Okay. Okay, okay.
Lakini zamani utapoteza fedha nyingi, mamilioni na mamilioni yataondoka, lakini gharama niliyotumia sio kubwa. Kwa hiyo heshima na nidhamu katika taasisi.
Mimi niliwahi kukifuatilia kiwanja fulani mpaka nikakisusa nikaacha, kilikuwa ananasi fulani. Nilipewa na mama mmoja hivi. Akasema chukua hiki jenga kanisa. Aliponipa kile kiwanja cha kujenga kanisa na dokumenti zake na faili lake. Sasa nimeona wewe mtumishi wa Mungu fanya hivi. Nilifuatilia, fuatilia, fuatilia miaka kama 9 mpaka nikakiacha. Mara leta wadhamini wa kanisa, mara leta hiki, mara hivi, mara hivi, mara hawapo, mara hili imepotea faili mwaka mzima, mara hivi, baadaye hata basi nikaacha tu, na namba za kiwanja zilikuwepo kabisa. Kwa hiyo kama haipo hiyo siku hizi, maana mimi hata sikutamani tena kwenda ardhi huko kwa.
Yaani haipo, hamna usumbufu.
Tunashukuru sana kwa hiyo.
Na ninaamini kabisa kwa sababu rais ameondoka na ameweka misingi, nadhani na hao waliokuwepo wataikomaza hii misingi.
Misingi. Okay, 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 okay.
Kwa hiyo mashaka hayapo kwa hatima ya Tanzania. Uhakika yale aliyoyaacha yataendelea na wataendelea kuyafuata, na utulivu wa nchi yetu utazidi, kwa sababu utazidi kutawala, kwa sababu vitu vidogo vidogo vilikuwa vinachafua, lakini sasa katengeneza kila mmoja.
Utazidi.
Ndio maana wanyonge wanalia kuondoka kwa huyu.
Okay, ndio sababu ya wanyonge wanalia. Nimeona watu wanazimia, wanaanguka. Ni shida.
Wanakumbuka aliyoyafanya.
Hata mimi siku ile tangazo lilipotoka, watu majirani na wapi walikimbilia kanisani wakaanza kulia, ilikuwa kelele, nikawa najaribu hata kutuliza, sio rahisi. Kelele, vurugu, familia nani. Ilikuwa shughuli ngumu sana kupokea, ilikuwa ngumu sana.
Ni kweli kabisa,
Kumbe kuna kazi kubwa nyingi ambazo zimefanyika. Kila mmoja kuna kazi ambayo imemgusa.
zimefanyika sana.
Okay, asante sana. Nashukuru. Hebu twende kwa mtumishi wa Mungu Christina Bahati, mpako wa mafuta wa Bwana, mhubiri wa kimataifa. Tunafurahia kuwepo na wewe, mhubiri wa nguvu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina. Kwanza tunashukuru kwa ajili ya Askofu Fernandes na mama wa kwake.
Askofu Fernandes na Mama Ann Fernandes.
Yes, kwa ajili ya kipindi hiki cha Hatima ya Tanzania.
Amen. Hatima ya Tanzania.
Mungu awabariki kwa
Amen.
Kweli kabisa.
kujali ili habari hii iwafikie Watanzania na ulimwengu sana.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana sana.
Mimi kama mimi ni Mkongomani, naishi hapa Tanzania kama missionary.
Ndio. Ndio.
Nilipopata habari niliumia sana usiku ule, mpaka leo nilikuwa sijapata amani. Nikiangalia TV nasikia machozi. Kwa nini? Nilitamani mpaka siku moja nimewahi kusema huyu rais ambaye ametuondokea ni mfano wa malaika. Unajua katika Ufunuo inasema malaika wa kanisa la Efeso alikuwa ni mwanadamu, hakuwa malaika mwenye mabawa.
Ndio.
Na Mungu anaweza kumwandaa mjumbe mtu kwa ajili ya nchi.
Hakuwa rais wa Tanzania tu. Huyu alikuwa ni mfano wa kuigwa kwa Afrika. Mimi nasema ni kinara cha Afrika. Ni mtu ambaye aliinuliwa kuiletea Afrika heshima. Maana mambo alikuwa anayafanya. Siku moja nilisema huyu rais angekuwa Kongo hata wiki mbili, hata mwaka mmoja, najua yale madini na kila utajiri watu tungefaidi sana. Maana ni mtu anaangalia wanyonge. Rais anaenda paka magerezani, anaongea na wafungwa, anawasikiliza zaidi ya lisaa. Watu waliofungwa rais anajishusha, akiona mnyonge anashuka. Ameletea kanisa heshima. Korona ya kwanza sikusikia hata maaskofu kusema wanatangaza maombi ya kufunga. Tulifunga kwa amri ya rais. Nilimuona kama nabii wa Afrika ambaye alikuwa nalisimamisha kanisa ili kanisa liombe. Hata korona ya pili analitetea kanisa, anaeleza kanisa mumtegemee Mungu. Sijawahi ona rais kama huyu. Kwangu nimeona ni kama dhahabu ama madini yenye thamani imeanguka kwenye bahari kubwa yenye kina kirefu, afu hatuwezi kuiogota. Dunia na ulimwengu umepoteza mtu wa thamani. Siku moja nilikuwa nahubiri kanisa fulani, nikaeleza watu tuombe kwa ajili ya rais wetu. Watu wanasubiri waombe mtu akiondoka. Mtu akiwepo, kanisa lazima turudie pia kwenye misingi ya mtu kama huyu. Kanisa likafunga hata wiki, kama ni milimani watu wakaomba, maana huyu ni nguzo, ndiye misingi inayolishika dunia. Unajua hata wakati walijenga, walikuwa naenda kuingia Kanani. Mungu aliwaeleza watengeneze miji ya makimbilio. Kama mtu ameua bila kukusudia, akikimbilia kwa ule mji anapona. Tanzania ulikuwa ni mji wa makimbilio. Mungu ameifanya Tanzania kama nchi ya amani. Ili ka Afrika tunapoumizwa huku na kule tunakimbilia, tunapata amani. Kweli nina kibali cha kuishi Tanzania, sijawahi simamishwa. Ninaishi kwa amani, nahubiri kwa amani. Kweli iliniumiza hata inapoongea na ndugu zangu walio Kongo, watu wanalia kwa machozi, mpaka watu wanatunga na nyimbo kwa ajili ya Rais Magufuli.
Huko Kongo.
Ndio wanasema watu ambao tulitegemea waishi ndio wanaondoka. Maana kweli kifo chake kimeumiza, kama mimi kimenijeruhi. Alikuwa ni mtu wa pekee aliyejua kushuka kwenda chini, aliyejua kumtanguliza Mungu. Kila kitu alimtanguliza Mungu. Wakati hata wengine watumishi wanaingia kuzimu kutafuta uchawi, wakati watumishi wengine walifunga makanisa, lakini yeye anasema ombeni. I say ilikuwa ni funguo ya dunia ambayo ya kumtambulisha Mungu kwamba Mungu yupo na anaweza. Ndiyo maana hata Farao alisema tupate mtu kama huyu wapi wakati wa Yusufu, mwenye kuwa na roho wa Mungu ndani yake. Rais Magufuli hakuwa rais tu, alikuwa ni nabii wa kimataifa ambaye alitaka kumwakilisha Mungu na kuonesha ulimwengu ya kwamba Mungu ndiye anayetawala kuliko wanadamu wengine. Ni rais ambaye ameacha heshima katika dunia, amelala, lakini matendo yake itakumbukwa. Nakumbuka Kongo kuna wimbo tunaimba kwa lugha ya kwamba kazi tuliyoifanya itakumbukwa na watakaobakia. Kweli leo tukipita barabarani unaona lami, unaona majengo, unaona maskini. Watu walikuwa wakutupwa, leo na wao wanaitwa watu. Pili, kanisa. Tangu Rais Magufuli aingie, ni kanisa gani lilichomwa?
Hakuna.
Wachungaji.
Hakuna.
Majengo ya ibada yalikuwa salama yote.
Mulisikia?
Hakuna.
Majanga yote yakaisha.
Dini zote.
Tunahubiri injili, ukiwa tuna kibali unahubiri injili bila shida. Mungu etupe nini? Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayati wetu Rais Nyerere, Rais John Pombe Magufuli. Ndiyo alikuwa ni rais, sio rais wenu wa Tanzania tu, huyu alikuwa ni rais wa kimataifa. Kwa kweli moyo wangu umelia, ila hatuna jinsi, zabu imeanguka kwenye kina kirefu, hatuwezi kuogota. Tunachokiomba ni kuendeleza yale aliyoyaacha. Alikuwa rais wa kipekee.
Asante sana.
Ndiyo.
Kwa kweli imetia moyo sana. Kumbe Rais Magufuli watu wengi walikuwa wanamfuatilia mwenendo wake na kazi zake, maana alikuwa karibu na wanyonge, alikuwa anagusa maisha ya watu. Unajua ukigusa maisha ya watu na ukiyajua maisha ya watu, watu wanajisikia vizuri. Watu wanapenda kutambuliwa, wanyonge, watu wa design mbalimbali. Ndio maana nimeona vilio vingi vinaendelea kwa ajili ya Magufuli. Hata mimi na mambo ya kuzungumza kwa sababu Magufuli alituunganisha watu wa dini mbalimbali.
Ile habari ya sijui dini, hata yale makelele sijui mtu ana hadharani sijui anahubiri ovyo ovyo, takataka zile zilikuwa hazimo za kutukanana, kukashifiana.
Ni kweli.
Vitu kama hivyo vilipotea kabisa. Tulisahau tulikuwa tunaishi kwa utulivu sana. Hilo lisaidia. Alafu pia tulikuwa tunasumbuliwa, ukiomba unaombea nchi ili iwe salama. Mtu anakuja kukwambia unapiga kelele usiku, alisema asipige kelele mtu. Na sisi tukawa na jeuri kwamba mtu ukiomba usiku unaombea nchi, unaombea mambo ya nchi ikae vizuri. Akikufuata mtu anasema tumeagizwa na rais. Nani anakufuata?
Ni kweli kabisa.
Alikuwa hawezi mtu kuja kusema lolote. Kwa hiyo alitupa nguvu fulani, tulikuwa na impact ya kuweza kuombea nchi kwa raha, kwa amani. Kila mtu alikuwa anahubiri kitu chake vizuri kwa amani. Hamna mtu wa kukashifu kashifu takataka zile na uharibifu mwingine ulikuwa haupo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba rais wetu alikuwa ametusaidia. Alafu alitufundisha kumtegemea Mungu na alitufundisha kujitegemea sisi kama maisha. Yale maisha ya wiziwizi yalipotea. Mtu asema ngoja nikatengeneze mission, anaenda kuiba. Alafu anaishi kwa kuiba. Lakini yeye asema mtaishi kwa kazi, hapa kazi. Mtu anayetaka kuishi afanye kazi, ni kama Biblia ilivyosema asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo alijaribu, alikuwa ni mwalimu mzuri. Alikuwa ni mwalimu mzuri, ni master kama president ambaye alikuwa anatiisha nchi na nchi ilitii na ikamsikiliza. Kelele za ovyo ovyo na vurugu zote zilikuwa hamna. Ujambazi jambazi, vitu vyote vilikoma. Vurugu za jinsi gani zilitulia. Kwa kweli alikuwa na utisho, Mungu alikuwa amemuweka maalum. Haijawahi kutokea. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Basi tunashukuru sana kwa ajili ya hiyo tuliyozungumzia habari ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu ndugu John Magufuli. Najua yako mengi na wangekuwepo wengine wangesema mengi na watakao kuja watasema mengi. Hatuwezi kusema yote. Tumeona ujenzi wa madaraja. Mimi vitu ambavyo nilikuwa sijaviona, nilikuwa naviona kwenye sinema. Nilikuwa naona kwenye picha, lakini nikafika Marekani nimeviona na kuja huku nashangaa viko tena. Mungu amemtumia kujenga vitu vilivyokuwa haviwezekani. Na alikuwa ni mtu ambaye anasimamia mambo yake. Asimamie. Yule alikuwa mambo ya ufriend, hataki mambo ya ufriend, anataka kazi, anataka haki, anataka kitu kiende. Kumbe mafriend, marafiki rafiki, wapambe, kama wanavyosema wengine wapambe nuksi.
Nuksi.
Ukiwa kiongozi unahitaji kuwa na wapambe. Uwe na watu wa jinsi gani gani, kwamba huyu fulani, huyu mwenzetu, huyu hivi na hivi. Kwa hiyo hata kama akitenda dhambi kwa sababu ni mwenzenu mnamwachia. Lakini yeye nilimuona alikuwa siasa, sema huyu hata kama nilimfundisha mwenyewe lazima anyoke. Huyu hata kama ilikuwa hivi, hivi lazima iwe hivi. Kwa hiyo tulimpenda, anajisimamia, ana maono, anasimamia maono yake. Alikijua kilichomweka kwenye madaraka ya urais ndicho alichokuwa anakifuata, anakiamini, anakitendea kazi, anakienzi. Na ndio maana nafikiri tumefikia hapa tulipofika.
Ni kweli.
Na mpaka kuingia kwenye uchumi huu wa kati. Nashukuru sana kwamba Magufuli amefanya kazi nzuri. Na Mungu kwa kweli aendelee kuikumbuka Tanzania na kuikumbuka familia yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tunakuja kwenye kipindi cha sehemu ya pili ambayo tunakwenda kuangalia sasa hivi yuko aliyepokea nafasi. Alipotoka Musa akaja Joshua. Na alipotoka Elia akaja Elisha. Na alipotoka Paulo akaja Timotheo. Alifanya kazi sehemu mbalimbali, walikuwa waliokuwa wanapokea hayo majukumu. Ukiangalia kwa Elia, Elisha alifanya maradufu miujiza. Yule alifanya 7 Elia, huyo akafanya 14. Unaamini Mama Suluhu atakwenda kufanya maradufu ya alivyofanya mzee Magufuli?
Ni kweli kabisa.
Yes, yes.
Hebu basi ningependa kupata point. Kwa nini unafikiri?
Kwanza mimi ninaamini kwamba tuko katika mikono salama ya mama.
Tuko katika mikono salama ya mama.
Ya mama, kwa sababu tunajua mama alivyo.
Mama alivyo.
Mama ni mlezi. Sisi wa baba pengine tunakuwa tunaacha tu hela ya matumizi afu tunaondoka. Kwa hiyo ukirudi unakuta mara nyingine mtoto labda amelala, lakini kazi kubwa anayokuwa ameifanya sana unakuta ni mama. Kwa mimi naamini tuko katika mikono salama ya mama ambaye atatulea.
Mikono salama
Na uzuri ni kwamba alikaa na rais Na alikuwa ni moja ya walikuwa wakifanya kazi pamoja. Kwa hiyo naamini kuna vitu ambavyo ameachiwa vitu vikubwa sana ambavyo tunaamini vitaendelezwa kupitia yeye. Kwa mfano ukiangalia, umezungumzia kwa habari ya Musa.
Kupitia yeye.
Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ile ya mateso na kuwapeleka katika nchi nyingine ya maziwa na asali. Wakati wakiendelea na safari, katikati Musa alikufa. Alipokufa Mungu ndiye akamuinua mtu mwingine ambaye ni Joshua.
Joshua.
Lakini Joshua yeye ndiye aliyewapeleka katika nchi ile.
Akapeleka kwenye ile nchi.
Kwa hiyo tunaamini hii ilikuwa ni safari, tuko safarini, tunaelekea katika nchi ya Kanaani. Na ndani ya katika ile safari yako mazuri ambayo Musa aliyafanya.
Aliyafanya yapo.
Na baadaye Joshua kupokea kijiti, mazuri zaidi yaliendelea. Kwa hiyo tunaamini katika hili tunaye Joshua ambaye kuelekea Kanaani tutaifikia na baraka hiyo ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya Tanzania. Amen.
Okay, asante sana. Nashukuru sana. Kwa naamini Musa alifanya sehemu yake na Joshua na sehemu yake ya kufanya. Kwa hiyo nawe atafanya vizuri kama Joshua alivyofanya. Musa akaishia sehemu lakini Joshua akamalizia. Kwa hiyo anaweza akafanya finishing ya yale yote ambayo yalikuwa amebaki. Magufuli alikuwa ameacha mzee wetu, yameishia njiani njiani na nini, hatamalizia yote.
Atamalizia.
Kuna maana kuna plani nyingi alizoziweka na viporo vingi ambavyo vipo na vinaonekana, sio kwamba vimejificha, viko live. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu hizo pointi, asante sana kwamba Musa, Joshua atamalizia. Kama Joshua tunamwamini mama ni mikono salama, atamalizia. Na wengine wanasema hakuna baba bila mama. Kwa hiyo mama ni wa muhimu sana.
Sana.
Alafu wa mama anaweza kaona mbali kwa namna fulani, mahali ambapo wakati mwingine hata baba hawezi kuona.
Na kuna kipindi ambacho nilimshuhudia mwenyewe rais akiongea, akawa anasema unajua bana, alikuwa anazindua kiwanda na mimi nilikuwepo. Akawa anasema bana, unajua ukimuona mwanaume anafanya vizuri, ujue nyuma yake kuna mama bora.
Kuna mama.
Kwa hiyo tunaamini kabisa mama ni bora.
Mama ni bora.
Kuna vitu vitatokea vikubwa sana. Tuendelee kuona tumaini.
Ni kweli. Ni kweli hakuna wanaume wanaofanya vizuri peke yao tu bila kuwa na mama nyuma yao. Ni kwa nasema hiyo ni kauli ambayo ni nzito sana. Ukiona kitu kinakwenda vizuri nyuma kuna mama. Lakini sasa yuko mama nyuma kutakuwa na nini? Yuko mama nyuma kutakuwa na nini?
Kitu bora.
Kitu bora zaidi.
Sawa. Anyway, basi tuanze na mama hapa sasa tuone, tumsikilize.
Kwa kweli mimi kwanza kama mama ninafurahi kwa sababu nikisoma Mwanzo sura ya 5, Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu, Adamu na Eva wote waliitwa Adamu.
Ndio. Wote Adamu.
Yes.
Yeah.
Manake wote mbele ya Mungu ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Hakuna Myuda wala Myunani na hakuna chombo dhaifu. Chombo dhaifu mimi wanasema samani wa baba ni mwanamume. Maana Mungu si alimfanyia mwanaume operation kwa kumtoa mwanamke. Ni kwamba mwanaume haeneani hivi. Mwanaume ameumbwa kwa udongo, ndio maana anaweza kapeperushwa. Lakini mwanamke ni nyama na mifupa. Ni kitu ambacho kenye imara.
Kwa sio dhaifu kabisa.
Palipo sio dhaifu, mama sio dhaifu.
Okay.
Ndio maana neno Hawa, ile tu neno Hawa, manake maisha au kuishi. Tafsiri ya Hawa, maisha ama kuishi. Ni kwamba sasa kuna maisha na kuna kuishi, maana anayeongoza ni Hawa. Ni nyama na mifupa. Na mifupa ndio inauletea mwili muundo. Mfupa ukivunjika ni shida.
Kweli.
Si unaona? Ni kwamba tuna ujasiri wa kuamini ya kwamba Mama Samia Suluhu, rais wetu mpya, kuna mambo mapya yatafanyika ambayo yataleta zaidi pia muongozo. Maana Mungu asitamwacha. Neema ya Mungu lazima imsindikize. Pili, tunamuona Debora, alikuwa mwanamke ambaye jemadari alienda vitani kwenda kupigana vita. Ni mwanamke. Tunamuona Esther amesaidia wokovu wa Wayahudi kwenye Biblia. Esther, Mordekai alishia kulia na kurarua mavazi, lakini mwanamke akasema tunamuita Jehova. Anaenda kuitika. Na kweli Mungu akaonekana. Maana mwanamke anasema nitaingia kinyume cha sheria. Akaingia juu ya kuleta wokovu. Unaona, ni kwamba mwanamke Ni kisha Mungu kuumba kila kitu. Si ndio Mungu anakuja kumuumba kumtengeneza mwanamke. Maana pale ndio akili ya Mungu iliishia. Maana mwanamke ni akili ya Mungu. Ni kitu kenye kutulia na kinajua kutuliza. Ndio maana pia Mungu anasema ameumba jambo jipya. Mwanamke atamlinda mwanaume.
Mwanaume.
Na ndio maana Yesu ilibidi apitie kwa mwanamke ili kuleta wokovu kwa ulimwengu.
Okay.
Asema alizihirishwa katika mwili, ilibidi azihirishwe kupitia mwanamke. Mimi nina 99% ya kwamba Mungu aliye hai atasimama na Mama Samia Suluhu. Watanzania wasitetemeke, hata Afrika ni simba jike ambaye anaenda kusimama kuitetea Afrika, ambayo ni historia ya kipekee. Amen.
Mbona najiamini sana?
Ninaamini kwa sababu ninajua Mungu. Unajua Mungu anaficha.
Unajiamini sana hata kabla hajaanza na kuanza, yani una
Mungu ameficha mambo makubwa ndani ya vitu vidogo. Maana ameficha nguvu yake ndani ya vitu dhaifu. Kile watu wanachokiona hakifai, ndio kile Mungu anapitia ili kuutisha ulimwengu. Kwanza ni miracle juu ya Mama Samia Suluhu is miracle. Kwa nini nasema ni miujiza? Nchi kama ya Tanzania, kila mtu kusema yes, tunamkubali, sio jambo la kawaida. Na amekubalika.
Sio rahisi, sio rahisi.
Ni miujiza hapo ndio kujua kwamba mkono wa Mungu kwa misingi ya nchi hii.
Kwa misingi iliyokuwepo. Iliyokuwepo tangu kwanza.
Tofauti iliyokuwepo, kwa sababu nchi nyingine zinatawaliwa na nini sawa, lakini yeye kuna nchi ambayo hawaamini mwanamke kuwa anaweza. Mwanamke aonekana ni mtu wa jikoni. Kumbe mwanamke si mtu, sababu kumbe kama yuko jikoni ndio anasababisha watu wale wanenepe. Ukiona baba na kitambi nyuma kuna mwanamke ndio anayepiga. Ni kwamba sasa Tanzania inaenda kunawili, kwa maana yuko mama anayejua kupika, yuko mama mwenye hekima.
I say.
Amen. Nina uhakika ya kwamba Tanzania imepata alama ya ushindi kwa sababu Mungu alijua huyu Yoshua nani Musa, kulingana na huyu Musa akiingia Kanani, watu hawa watamwabudu.
Ndio.
Watu hawa, ndio maana Mungu alificha hata maiti ya Musa isionekane. Maana kama kaburi ya Musa ingelikuwepo, watumishi leo kama watu hawaendi hata kuona kaburi, wangekuwa tunalipa foleni hivi, lakini Mungu akaficha. Mungu akaona huyu mtumishi haya anayoyafanya Tanzania watamwabudu.
I say.
Mwenyewe akasababisha njia. Ni Mungu, kwa sababu uzima na mauti viko mkononi mwa Mungu. Hakuna aliye na amri juu ya mwanadamu. Si Musa Yezebeli alimtafuta, mbona hakumuweza? Mungu alijua Elia atanyakuliwa. Kumbe hatima ya mwanadamu iko na Mungu, na hatima ya Tanzania iko na Mungu. Na ndio maana kipindi hiki ni hatima ya Tanzania. Nataka kueleza Watanzania kwamba kupitia kipindi hiki wanachotufuata wajue hatima ya Tanzania iko na Mungu, na ndiye Mungu anaenda kumuinua Mama Samia Suluhu hizi Tanzania ingie katika furaha.
Iko na Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana mama ndio anayejua kutikisika kwa mtoto tumboni. Baba unaelezwa nina mtoto tumboni, we haujui.
Unaelezwa tu.
Lazima mama akwambie. Akwambie unaona tena yeye akitaka na kuficha na miezi. Ana miezi 3 anakuambia bado sina mimba. We unaona tu. Lakini akikwambia nina mtoto, afu mtoto mkorofi huyu. Anajua mtoto mkorofi kuanzia tumboni. Mama ni mlezi, ndiye anayejua machungu ya kuzaa. Na mama ana uchungu wa Tanzania.
Unafaa kuwa balozi wa mama wewe bwana.
Amen.
Eti. Uangushi wa mama.
Amina. Na ndio maana tumepata faraja kwa jambo hilo.
Tunashukuru sana kwa kipindi hiki.
Mungu amlinde.
Tunashukuru ATN na Mama Fernandes, Ani na Fernandes.
Yes, Mungu awalinde. Yes.
Na nitamani aweko Mama Ani hapa.
Mungu awalinde.
Naona leo hapa ingekuwa shughuli nzuri sana, maana angekutia nguvu kidogo pia zaidi.
Yeah, yes. Yeah.
Maana umekuwa balozi mzuri. Anyway, sasa mtumishi wa Mungu ametuelezea, amesema mama atafanya vizuri sana. Na si wewe tu, lakini nasikia na wengine wakisema atafanya vizuri sana. Lakini labda tuje kwa, kabla sijaendelea na mimi, tuje tumsikilize Elisha, mchungaji Elisha kutoka Mbagala huko. Ametoka mbali amekuja hapa.
Amina. Asante. Kwa hatima ya Tanzania, kwa mama tulio naye, hapana shida.
Hapana shida.
Yaani mioyo ya Watanzania imetulia.
Msinitishe bwana. Kweli.
Mioyo ya Watanzania imetulia. Kwa kauli ya kwanza ya rais alipokuwa anahutubia wananchi, akasema imeondoka jinsia ya kiume, lakini iko jinsia ya kike.
Ya kike.
Neno lile, mimi mwili wangu ulikuwa unasisimka. Ninaogopa. Ana ujasiri gani wa kuongea katikati ya wanaume Akajitambulisha inavyostahili.
Anajiamini.
Kazi kujitambulisha.
Ni kweli.
Ukitaka kujua katika mtu anaongea kwa hekima na maarifa, umsikilize mambo haya matatu. Jambo la kwanza, msikilize anapoanza.
Anapoanza.
Baada ya kuongea sana, msikilize katikati. Halafu msikilize mwishoni anamaliza nini.
Finishing.
Sasa hapo ndipo utajua kwamba huyu ana kitu alichokibeba. Mama Samia rais wetu ana kitu alichokibeba kwa nchi hii. Nilikuja kuogopa kuona jeshi, bendera zote zinapandishwa, wote wanapiga saluti na kusema tuko tayari, tunakubali chochote atakachokisema, tuko mikononi mwake. Iko ni kitu kikubwa sana. Mimi nywele zangu zilikuwa zinasisimka. Nina hofu, ninaogopa Mungu alivyompa nafasi ya kumiliki mwanamke. Nafasi hii kuna utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tusiichezee. Tumheshimu kama tulivyokuwa tunamheshimu rais mwanaume. Na huyu mama tumheshimu zaidi ya mwanaume. Kwa sababu Tanzania toka ziumbwe mbingu na nchi hazijawahi kutawaliwa na mwanamke kuwa nafasi ya juu. Kwa hiyo hii ni muujiza mkubwa zaidi ya miujiza inayofanyika katikati ya nchi ya Tanzania. Sasa na mwanamama huwa ndio anayejua bajeti zote za nyumbani. Huwa baba tunaachaga hela tu. Lakini hela hiyo unaweza ukaiacha ni ndogo. Ukisema ukae wewe nyumbani uhudumie familia, hela ni ndogo, haitoshi. Lakini mama, hela hiyo hiyo ndogo atajua aende kuokota kuni wapi, afanye vipi na familia wanakula.
Na bajeti ya mama ni salama.
Ni salama.
Baba anaweza akachepuka hata pembeni, ile bajeti ikakatika, ikaenda huko akaweka huku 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 zika, lakini ya mama ni salama. Nafikiri kwenye bajeti kwa mama, akishindwa mama inakuwa mpaka inashangaza, lakini mama bajeti anaifanyia nini? Mama hawezi kuchepuka, hawezi kufanya.
Ni kweli kabisa.
Lakini baba anaweza akapeleka popote, akaongeza nyumba nyingi, ikafanya hivi ikawa, lakini mama kwa kweli ni salama.
Popote.
Mimi naanza kuamini hiyo point kwamba mama ni salama zaidi.
Kwa hiyo tuko kwenye usalama. Tunahitaji sasa Tanzania, majeshi yote yampe sapoti huyu mama. Kila kitu, wanasheria, bunge wampe sapoti. Na mama ndio anayejua kukumbatia watoto. Mwangalie tu mfano wa kuku. Kuku anaweza akawa na vifaranga 5 au 10. Mvua ikinyesha anatanua mabawa, katikati ya mvua, anawaita watoto.
Anakaa katikati ya mvua. Niliwahi kuona.
Wimbo anauimba, watoto utaona wanakuja, anawafunika.
Mvua lote linaisha, yeye yuko hivi.
Lote anakubali kuroa yeye.
Na niliwahi kwenda kukimbia katikati ya mvua, nikambeba na vitoto vimo ndani ya mbawa humu, nikambeba mama ameloa kabisa na maji navuja, napeleka kule ndani hivyo siku moja nakumbuka.
Kwa hiyo kuna usalama, tusiwe na wasiwasi. Hatima ya Tanzania iko salama.
Hatima ya Tanzania iko salama.
Iko salama. Ipo salama kinchi, ipo salama kikanisa, ipo salama kimajeshi, iko salama katika kila section yoyote.
Imani, dini zote ziko salama.
Dini zote, hapana shida. Hakutatokea maafa yoyote wala mabaya yoyote kwa sababu Tanzania iko salama. Na aliyopewa ni mtu wa salama. Tumemuona kwa kipindi chote, kama kumpima tumempima na tumemuona amethibitika. Sasa akithibitika, kwa Mungu hakuna shaka. Ndio maana katika ile Isaya 54 mstari ule wa 14 anasema utathibitika katika haki.
Katika haki.
Amethibitika katika haki ya kumiliki. Amethibitika katika haki ya utawala. Anasema hivi, atakuwa mbali na kuonewa. Kwa hiyo yeye atakaa ataangalia wananchi walikuwa wanaonewa wapi, wanakandamizwa wapi, kama alivyofanya
Sawa.
rais wetu aliondoka, na huyu atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vya ziada katikati yake.
Sawa, katika miaka iliyopita ilikuwa ngumu sana kuamini kama mwanamke anaweza kaongoza kwenye eneo fulani. Lakini nilikuja kuona walipojaribiwa hawa wanawake kuongoza kwenye maeneo mbalimbali walifanya vizuri. Tulikuwa tuna mama wazuri sana ambao kwa kweli wengine wako hai, wengine hawako hai, walifanya vizuri. Tulikuwa tuna mama alikuwa anaitwa Chipunga Hero, walikuwa wanamuita Chip watu enzi zile.
Huyu mama alifanya kazi njema nzuri, mkoa aliuongoza wa Dar es Salaam vizuri, tukaanza kuamini kumbe wanaweza. Tukawa na mama mwingine alikuwa anaitwa Siwale, alifanya naye kazi nzuri wakati huo, na wamama wengine ambao kwa kweli walionyesha mfano mzuri, wengi tu, sio wachache ambao wali. Kwa hiyo hao walijaribu kuwafanya na wamama wengine wapate heshima. Nafikiri kupitia wale leo heshima imekuja ya kupanda daraja kutoka hata makamu wa rais kuja kwenye rais kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Mimi nafikiri nimtie moyo Mama Suluhu kwa neno moja ambalo linasema katika kile kitabu cha Mithali mlango wa 8.
Sawa sawa.
Nimtie moyo kwamba inaweza, na niwatie moyo wale ambao hawawezi kuamini kama huyu mama anaweza akaongoza. Ni katika Mithali 8 mstari wa 15, Biblia inasema kwa msaada wa Mungu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hakuna anayetawala kwa nguvu zake. Wote wanatawala kwa msaada wa nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu watu fanya nini? Utawala. Mimi naamini kabisa wasioamini Mungu ndiye aliyeweka hii mamlaka. Mamlaka ya kutawala nchi. Na ukisoma katika Warumi 13, Biblia inasema mamlaka yoyote iliyoko imeamuliwa na Mungu iwepo. Labda nikisoma katika Warumi 13 nasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu, nyinyi mnaonisikiliza, aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kumbe hata Samia ametoka kwa Mungu.
Yes.
Kweli.
Tuko pamoja eh? Na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu iwepo. Kwa hiyo na yeye kaamuliwa.
Yeah.
Hata yeye ukimuuliza kwa akili yake akutegemea kitu kama hicho. Hata nafikiri unaweza tungepata nafasi ya kukaa naye, ulikuwa unajisikiaje wanaenda kukukalisha kwenye kile kiti? Inakuwaje? Huenda angesema sikuamini kama nitatoka hata mita hizi nikae pale kwenye hiki kiti. Lakini kumbe kila mtu mamlaka iliyopo imeamuliwa na Mungu iwepo. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa hiyo cha msingi sisi tufanye mazuri atakayomfanya yeye aendelee kuwepo madarakani. Tutapata sifa kwake, tutapata kibali kwake. Na ataendelea, kwa sababu hata yeye sio yeye aliyejiweka.
Kweli.
Na hakuna anayeweza kujiweka. Ni kama vile Biblia inavyosema hakuna anayeweza kujiongeza kimo chake kiasi cha kidole kimoja. Na yeye ajiongeze kuwa rais. Sio rais. Ni Mungu. Na nafikiri hata hizo ndoto hazikuwepo.
Kweli.
Hata hakuna alichokuwa nakielewa kinachoendelea. Mpaka dakika zile zinavyoendelea. Lakini mimi nasema hivi, kwa msaada wa Mungu Samia atatawala. Kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo ili msaada wa Mungu uendelee kuwepo, na sisi tunatakiwa tumkubali.
Ni kweli.
Tumkubali. Na yeye ajikubali. Nashukuru kwamba ameonyesha kujikubali. Hilo lilosema ile point ya kwamba alisema mimi ni jinsia ya kike inayotawala sasa hivi.
Ya kike.
Unajua usipojikubali watu hawawezi kukukubali. Usipojiamini hawezi kukuamini.
Ni kweli.
Umeona eh? Kwa hiyo kujikubali, aendelee kujikubali. Kwa sababu aliyemweka sio yeye aliyejiweka. Yuko aliyemweka. Na yeye ninaona ni mcha Mungu, ni mtu anayemheshimu Mungu pia. Anampenda Mungu pia. Najua kwamba mambo hayataharibika katika nchi yetu, kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa sababu Tanzania nayo imekaa kimungu Mungu sana. Ina historia nyingi ambazo zinaonyesha mkono wa Mungu upo kwenye Tanzania.
Ni kweli.
Kwa uwezo ukamuondoa Mungu kwenye nchi ya Tanzania, sio rahisi. Tukisoma mto Naili, unatokea mto kwenye ziwa Victoria. Mto Naili ambao Yesu alikunywa maji yake huko ndani na mambo mengine na vitu, yani kuna historia nyingi za kuonyesha Tanzania huwezi kuitenga na Mungu wake hata siku moja, kwa namna moja au nyingine. Na watu wanaishangaa. Watu wanaiogopa, watu wanatetemeka, watu wanatamani kama watu pole tulio nayo Tanzania, wanasema watu ni kama hawajui wana nini. Ni kama vile zamani walikuwa wanakuja kutupa shanga, wanaondoka na almasi zetu, sasa hawajui hao.
Wanatuchongea shanga vizuri, chezeni bao hizo, alafu nyinyi wanachukua zile dhahabu wanaenda nazo. Kwa mpaka sasa Tanzania ni ya thamani ina heshima.
sana, Sana.
Ninaamini mama huyu Mungu amemleta ili kuilinda ile heshima na kuitunza, na ninaamini kwa msaada wa Mungu sisi tuko macho kuombea. Na tutaomba tu Mungu amtumie kutambua kuwa hata wenzake waliombewa na walikuwa na ruhusu kipindi cha kuomba. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Na nchi inatulia kwa maombi.
Kweli.
Maombi yanatuliza nchi na yataleta amani kwake, yatamuongoza katika sehemu mbalimbali. Watu watakuwa wanamlilia Mungu, yeye hawezi kulia hiyo, lakini sisi tutalia Mungu, muangalie mama huyu, mshikilie huyu mama, wewe ndiye uliyemuweka. Sisi tunajua wewe ndiye uliyemuweka juu ya madaraka. Chochote kinachotokea tunamlilia Mungu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mungu atamuongoza, Mungu atasimama pamoja na yeye. Tunawashukuru sana ndugu wasikilizaji wote ambao mmetusikiliza katika kipindi hiki, na mnaweza kuwa na michango ya kuchangia, ya kufanya nini kwa namna moja au nyingine, lakini vipindi vinaendelea ATN. Tunashukuru pia Mzee Fernandes, Mtume mpako mafuta wa Bwana, na Mama Annie Fernandes, mama jasiri, shujaa wa Injili, mtumishi wa Mungu.
Kweli kabisa.
Tunashukuru sana kwa kuruhusu hivi vipindi ili tuweze kutoa yaliyomo moyoni mwetu. Sisi ndio raia wa Tanzania, sisi ndio Afrika, sisi ndio jamaa ambao tunaweza kusema nini tunachokiona kwa niaba ya wenzetu. Hata Yesu alikuwa anauliza watu wake huko nje wanasema nini? Haya ndio yaliyoko nje, ndio yaliyoko kwetu na kwa wengine. Kwa hiyo tunashukuru sana Mama Fernandes, tunashukuru sana mzee wetu Fernandes, tunashukuru sana ATN kwa kutufadhili katika kipindi hiki chote, na nawashukuru ndugu zangu ambao mmekuwa pamoja nami katika kipindi hiki kizuri kabisa cha kutafakari matendo makuu na kuona hatima ya nchi yetu inakokwenda. Yaani ili uweze kuavoid, uweze kuzuia.
Sana.
Na ningependa tu hii mijadala iwe wazi tu, watu wawe huru kujadili tu na kujua nini kinachoendelea bila kusumbuliwa kwamba kwa nini wanajadili hivi vitu. Kwa sababu ndio hali halisi iliyoko. Huwa mkiwa nyumbani chumvi kikipikwa chakula kikiwa na chumvi nyingi watoto watajadili tu. Kwa sababu chumvi huwezi kusema kwa nini mnajadili chumvi? Huwezi ukasema.
Sawa.
Kuna kitu gani sukari ilikolea sasa vipi wewe ya kwako? Kila mmoja azungumze. Kwa hii ipo kwa sababu hali halisi, huu ndio wakati ambao Mungu ameruhusu. Kuna wakati vitu hivi vitatulia na kunyamaza vyenyewe. Amani ya Yesu iwepo. Tunaiombea Tanzania, tunaombea rais wetu mpya, tunatambua uwepo wako popote ulipo na unapotusikiliza, Mama Samia Suluhu Hassan, na tunatambua wale uongozi wa serikali yetu na kila kitu kinachoendelea. Mungu aendelee kubariki na majeshi ya polisi, wananchi, usalama wa taifa, usalama wa vyombo vyote, nchi yetu iwe na amani na utulivu. Tuendeleze nchi yetu, tuipende nchi yetu, na Mungu aendelee kutupa neema siku baada ya siku. Napenda tuombe tena. Mungu Baba, tunanyenyekea tena mbele zako. Tumeuona mkono wako mtakatifu katika kipindi hiki kizuri ambacho Mungu umekisimamia mwenyewe. Tunasema asante Bwana, ukaibariki Tanzania. E Mungu, asante kwa yale yaliyopita ya rais uliyetupa John Magufuli, na umemchukua kwa wakati wako, na kesho atahifadhiwa mahali pake mwili wake. Lakini pia umemleta mbadala ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamweka mikononi mwako pia. Linda roho yake, nafsi yake na mwili wake. Ukawe adui adui zake na mtesi wa watesi wake. Ukambariki aingiapo na atokapo. Ukamshike kwa mkono wako wa kuume. Ukampe kibali mbele zako na mbele za wanadamu, na ukampe neema kwa kilemba. Ukamwongeze miaka kuishi yenye neema, furaha, uzima na amani. Akafanikiwa anapoiongoza nchi yetu. E Bwana, ibariki nchi na ikapate kutulia, komesha uasi wa kisiasa, kikabila, kijeshi na kidini. Utulivu wako ukapate kuwepo. Mungu kaibariki na TV ya ATN pamoja na mtumishi wako Fernandes na mama na kila kinachoendelea. Wabariki watumishi ambao leo tumeshirikiana nao mahali hapa, na vipindi vikaendelee, na neema yako ikaongezeke, na jina lako likawe kubwa katika nchi yetu. Watu wakaendelee kuishangaa Tanzania. Magufuli alifanya sehemu yake, lakini Mama Samia Suluhu anakwenda kufanya maradufu. Ukampake mafuta na kumpa kibali na neema, kwa jina la Yesu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Ndugu zangu ambao watumishi wa Bwana, tungewapa dakika moja moja tuone ungependa kushauri nini zaidi katika haya tuliyojadili juu ya hatima ya Tanzania.
Mimi niseme tu kwamba tuendelee kuwa watulivu katika kipindi hiki
Tuendelee kuwa watulivu
na tuendelee kumwomba Mungu pia, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Naamini ziko baraka za Mungu zinakuja katikati ya nchi ya Tanzania zaidi ya kile tulichokuwa tunapata, nadhani tutapata zaidi na zaidi. Kwa mimi nishauri tu watu tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kumwamini mama huyu ambaye ni rais wetu mpya, na tuendelee kumwombea sisi wachungaji, tuendelee kumwombea na dini mbalimbali ziendelee kumuita Mungu kwa ajili yake.
Okay.
Mimi nashauri hilo.
Amen, asante sana. Labda tuilete kwako au tahitimisha.
Hamna shida. Mimi kitu nitashauri ni umoja.
Umoja.
Kwa maana nikiangalia kwenye Biblia katika Mithali 6 ya kwamba kuna wale wadudu wanaitwa siafu. Wanaitwa chungu, maana ni siafu. Asema wana umoja. Wanajua wakati wa kiangazi kwamba jua ikitupiga kali tutakufa. Lakini wakati wa masika wale wadudu wanatoka, wanakusanya chakula, wanaweka akiba. Maana wanaonesha umoja.
Umoja.
Ni kwamba kitakacho ijenga nchi zaidi ni kuendelea kuwa na umoja, kuendelea kuwa watu wa moja, kanisa, watumishi, madhehebu tofauti, vyama tofauti, vyote viendelee kuwa na umoja. Tutafika pale Mungu anapotaka. Maanake kila mtu akitaka atumie mawazo yake itashindikana. Lakini tukiunganisha mawazo ni kama tunaunganisha nguvu ya umoja. Ndio maana mwili una viungo vingi lakini vinaenda kwa pamoja. Jicho halitajisifu, kichwa hakitajisifu, maana kiungo kikiwa peke yake hakiwezi kufaulu. Lakini viungo vyote kwa pamoja, kama watu wa Mungu wote nchi ya Tanzania, tumshike huyu mama mkono, tutavuka.
Amen.
Kwa nyakati zilizomo.
Amen.
Mungu ataendelea kufanya. Yes.
Mtumishi wa Mungu Elisha.
Mimi kwa ushauri wangu ninapenda tutii sheria.
Tutii Tutii sheria.
Tutii sheria za nchi. Tusitoke katika sheria za nchi. Kama sheria ya nchi inasema lipa kodi, uwe unalipa kodi. Kama ikisema muda wa kufika nyumbani saa 12, fika saa 12. Penda kutii sheria za nchi. Nafuata maagizo ya nchi. Nchi haitatetereka. Nchi itakwenda vizuri. Na waliokuwa wamepewa mamlaka wapende kuwaheshimu na watu wa chini. Kila mmoja amheshimu mwenzake kutokana na nafasi yake. Heshima ikiwepo kwa kila mmoja, hakutakuwa na manunguniko, hakutakuwa na maneno mengine mabovu. Kila mmoja atasimama katika nafasi yake.
Okay, sawa sawa. Ndio. Basi tunashukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mimi naomba kabisa vitu hivyo vyote vinaambatana na maombi. Maombi ni ya muhimu. Pia tutaomba uhuru wa kuabudu uendelee. Hizo ndio katiba zenyewe kama ninavyosema na vitu vingine, na neema ya Mungu ipate kuweko juu ya uso wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaamini mambo mengine yataendelea vizuri na mshikamano, na ninaamini kama ilivyokuwa kwa rais aliyepita, kumheshimu kila mtu, kila dini, kila namna, kuwa na dini yake mwenyewe na chote, yani alikuwa ni kiongozi. Tuko pamoja. Kwa alijitambua kama kiongozi na akafanya wote akawaweka pamoja kwa kitu kimoja. Mimi naomba umoja na mshirikiano na viongozi wetu na kuwa wasikivu, kama nafikiri yote karibu mmeyazungumza hapa, kuwa wasikivu kwa yale ambayo watakuwa wanatuelekeza kuanzia sasa, kitu gani kitakachoendelea na mambo gani ya kufanya, na maombi yaendelee. Nchi yetu itakuwa salama, hakuna jambo litakaloharibika. Mungu ndiye aliyeruhusu, tuamini pia Mungu ndiye aliyeruhusu haya mabadiliko yafanyike. Biblia inasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake kulikuwa na uzima na nuru, na nuru ilikuwa uzima, ulikuwa nuru, uzima ulikuwa nuru ya watu, nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo giza halitatuweza tukiendelea kushikamana na kuwa na umoja na kupendana.
Na kumwombea rais wetu kwa bidii kama inavyosema Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 1 na kuendelea. Tumuombee, tuombee serikali, tuombee mamlaka iliyopo, tuombee kila kitu, wale wabaya wanaowaza mabaya wasifanikiwe katika serikali yetu na nchi yetu. Kila mmoja awe na mawazo mema na kila mmoja ajue jinsi ya kumpa msaada rais wetu ili aweze kupita na kupenya kama alivyokuwa anapewa msaada rais aliyepita. Hakufanya peke yake. Walikuwa watu wanamwambia njoo huku kumeharibika, hapa pako hivi hivi. Ndio maana kaonekana ana namna fulani. Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Amen.
Amen.